Jina la Yesu. Mtu wa Mungu, kama unahitaji kupata raha ya kweli, naomba unisikilize kwa makini, nipe sikio lako na Roho Mtakatifu akusaidie uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi sana huwa tunafikiria kwamba tunaweza tukapata raha kwenye vitu au kwenye watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kukuta kwamba wakati unafikiria kwamba ukipata simu aina fulani utapata raha. Ulipoipata ile simu ukapata raha, lakini ukagundua kwamba ile simu haina uwezo wa kukupa raha ya muda mrefu. Kwa hiyo unajikuta tena unaanza kutafuta kingine cha kukupatia raha. Na hapo kisha kikipata kinakupatia raha kwa muda mfupi, alafu baadaye tena unagundua hakiwezi kukupa raha, unatafuta tena kingine. Vivyo hivyo hata kwenye watu pia. Kuna wakati unafikiria kwamba nikiwa na mahusiano na mtu fulani, huyo mtu fulani atanipatia raha, nitapata raha. Unaona, ni kweli unaingia kwenye mahusiano unaanza kupata raha, lakini after a time tena unagundua kwamba hawezi kukupa raha kwa kiwango ambacho ulikuwa unategemea kupata raha. Ndio maana unajikuta kwamba wanataka ubadilishe simu aina nyingine, wanataka ubadilishe gari aina nyingine, wanataka ubadilishe mahusiano na watu wengine, Na kibaya zaidi, inafika point ambayo hata watu ambao wameingia kwenye mahusiano ya ndoa wanatamani kuvunja mahusiano yao ya ndoa, wakidhani kwamba huko pembeni watapata mahusiano mengine ambayo ni bora yatakayowapa raha kuliko mahusiano ambao wameingia. Halafu kibaya zaidi unakuta na wakishaingia huko wanagundua kumbe mchezo ni ule ule tu. Kumbe inabidi ujifunze kutafuta raha kwa njia nyingine, lakini sio kwa kutegemea vitu ambavyo vinaweza vikaharibika. Ukitegemea kitu kikupe raha, kinaweza kikaharibika, kinaweza kikapotea, kinaweza kikaibiwa, kinaweza kikapoteza thamani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili upate raha kudumu, naomba nisikie kwa makini mtu wa Mungu. Tusome katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni wakati ambapo Mungu anamwahidi Musa kwamba uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama ambavyo tumesema kwamba raha ya kweli hauwezi ukaipata kwenye vitu au watu wanaoweza kugeuka au kubadilika, vitu vinavyoweza kuharibika, bali kwa Mungu. Uwepo wa Mungu huwa unaleta raha na furaha ya ukweli, yaani kiasi kwamba hata kama unapitia changamoto au mapito magumu, shida, lakini kwa sababu uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe utapata raha. Nakwambia mtu wa Mungu, kuna watu ambao wana vingi, wana vitu, kuna watu ambao wana connection, wana umaarufu, lakini hivyo vitu vyote walivyo navyo bado haviwapi raha, na ndiyo maana inafika pointi wanaonea wivu watu ambao wana vidogo lakini wana furaha. Ushawahi kujiuliza kwa nini huyu mtu ananizidi kila kitu lakini ananichukia kama ananipinga? Ushajiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu licha ya vingi alivyo navyo havimpi